Je, tuko hapo?
And now, brothers and sisters, we want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. Not just one church, but the church in that region.
Sio kanisa moja tu, lakini makanisa yaliyokuwa katika mahali hapo.
In the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity or giving. Okay? Verse 3. For I testify that they gave as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own. Nobody pressurized them.
Hakuna mtu aliyewasukuma.
Verse what? 4. They urgently pleaded with us. They privileged of sharing in this service to the Lord's people. 1, 2, 3. Can we read together? And our expectations, they gave, and then what do they give first? What do they give first? Good. My topic this morning is the greatest giving ever.
Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni upeanaji mkuu umewahi tokea.
The greatest giving ever.
Ujumbe wangu leo ni kuhusiana na kupeana kukuu ambao kumewahi tokea.
We have been dealing with giving since on Wednesday.
Tulikuwa tunazungumzia haya siku ya Jumatano.
We have seen different types of giving.
Tukaangalia kuhusiana na kutoa tofauti.
We started with tithes and giving to the men of God.
Tukaanza na fungu la 10 na kupeana kwa wachungaji.
And then we followed by what? What is the next giving?
Kisha tukafuatilia nini?
We came to talk about generosity and basics offering.
Kisha tukazungumzia kuhusu sadaka ya ukarimu na sadaka ya msingi.
Then Friday was Kesha.
Na siku ya Ijumaa ilikuwa ni mkesha.
We talked more on the Holy Spirit.
Tulizungumzia zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu.
Yesterday, we talked about also seed faith.
Jana tukazungumzia kuhusu mbegu ya imani.
Seed faith is a giving you give out of your need
Mbegu ya imani ni ya kutoa. Unatoa kutokana na mahitaji yako, kukutana na mahitaji kama yako katika maisha ya mwingine.
to meet a similar need in another person's life or somewhere. That's a seed faith.
Hiyo ni sadaka ya mbegu.
So today I'm capping it with the greatest giving ever
Kwa hivyo siku ya leo ninaifungia katika kutoa kukuu ambako kumewahi kutokea, ambako unaweza ukampatia Mungu.
we can give God. Are you with me?
Je, tuko pamoja?
As we continue, we go to see it.
Tunapoelekea tutaenda kuona hivyo.
We are many here today, even though I know it's on record.
Najua tuko wengi hapa leo, hata kama najua tuna rekodi.
But I started day one,
Kuanzia siku ya kwanza
we're talking about God.
tulizungumzia kuhusu Mungu.
Many of us are born again,
Wengi wetu tumeokoka,
but all we know about God
lakini tunachojua kuhusiana na Mungu
is the power of God,
ni nguvu za Mungu,
the manifestation of God.
kazi ya Mungu.
That is all we know.
Hiyo tu ndio tunayojua.
Power to provide, power to bless, power to protect, power for miracles, signs and wonders, power to prophesy.
Kile ambacho anatupatia nguvu ya kubariki, nguvu ya kuzuia miujiza, nguvu za kutabiri.
That is all we know about God.
Hiyo tu ndio tunayojua kuhusiana na Mungu.
But there are many things about God we need to know as God's children.
Kuna mengi ambayo tunahitaji kujua kuhusiana na Mungu.
Like I quoted Psalm 103 that day,
Nikaweka Zaburi 103 hiyo siku, mstari wa 7.
verse 7. Okay. What did he say?
Nikasema nini?
Psalms 103, verse 7.
Zaburi 107.
1, 2, 3. He, that is God, made known his ways to Moses, his deeds to the people of Israel. He made known his ways to Moses. But when it comes to the nation of Israel, the general congregation, what they knew about God is only the acts. King James puts it that way, the acts, This one say deeds.
Matendo.
When you are talking about the deeds of God, you are talking about manifestation of God's power.
Tunapozungumzia kuhusu matendo ya Mungu, tunazungumzia kuhusu kazi anayofanya.
So all the people of Israel knew is the power of God.
Kwa hiyo watu wote wa Israeli wanajua nguvu za Mungu.
Nothing more than that. But when you talk about the ways of God,
Hakuna zaidi ya hapo. Lakini unapozungumzia kuhusu njia za Mungu,
it talks about the manners of God doing things, how God does things.
inazungumzia jinsi ama tabia ya Mungu kufanya mambo.
Thereby implication, the principles of God.
Kwa hiyo katika kutenda kanuni za Mungu.
What is principles?
Kanuni ni nini?
Principles are simply code of conduct.
Kanuni ni tabia ama jinsi ya kufanya mambo.
They are the laws that guides behavior, right and wrong behavior.
Ni sheria inayoongoza matendo.
So God has principles that guides him in everything you do. He does.
Kwa hiyo Mungu ana sheria ama kanuni zinazomuongoza katika kukubariki, katika kuhusiana nawe, katika kila jambo ana mikakati, ana sheria zake.
In blessing you, in relating with you, in everything, God has principles. And even the same thing with giving, God has principles for each of these givings.
Na hiyo hiyo katika kupeana, Mungu ana kanuni za kila kitu.
He has principles that guides him in relating with issue of tithes,
Ana kanuni zinazomuongoza katika uhusiano na fungu la kumi,
issue of seed faith, issue of generosity, basic offerings.
uhusiano na mbegu, uhusiano na ukarimu, sadaka ya msingi.
He has principles for that.
Ana kanuni.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Of all the offerings God instructed
Kati ya sadaka zote Mungu akaelekeza watu wake kumpatia.
his people to give him, and especially in the Old Testament,
Na katika Agano la Kale
different types of offering God stipulated, instructed.
kuna aina tofauti za sadaka iliyo kuu zaidi ambayo kila mtu, mwanamke yote anaweza kumpa Mungu.
The greatest giving any man, any woman can give God, starting from the Old Testament to the New,
Ilianzia katika Agano la Kale kuingia katika Agano Jipya.
is the will.
Ni ile sadaka ya kujitolea ya kutaka wewe mwenyewe ukampe Mungu.
What did you say?
You talked about the sacrifice, the greatest sacrifice.
The greatest, yes.
So I interpreted it, it's the kind of the greatest you that you can give to God.
The offering of yourself.
Sadaka yako wewe mwenyewe. Wewe sasa ielewe hivi, wewe mwenyewe kama sadaka unaweza jipatia kwa Mungu, ndio sadaka kuu.
It's not sadaka of M-Pesa.
Sio sadaka ya M-Pesa.
If you like, give 1 billion M-Pesa.
Kama unapenda kutoa bilioni 1 ya M-Pesa,
It can never equate, can never be rated, can never be valued before God as the giving of yourself to Him.
haiwezi katoshana. Haiwezi katoshana. Haiwezi kalinganishwa mbele ya Mungu kama kujitoa wewe mwenyewe kama sadaka.
Giving of M-Pesa is not bad.
Kupeana sadaka ya mali sio vibaya.
Are you with me?
Tuko pamoja.
The willful giving
Sadaka ya kujitoa mwenyewe, sisi wenyewe kwa Mungu,
of ourselves to God is the greatest giving you can give God.
ndio kuu zaidi ambayo unaweza kumpatia Mungu.
God does not trivialize such giving.
Mungu haionei uovu sadaka kama hiyo.
Verse 5 of our text.
Mstari wa 5 katika somo letu
Okay. No, not Psalm. 2 Corinthians, our text. Good. And they exceeded our what? Expectations. They gave themselves first of all to the Lord. We started reading from verse 1. They gave the share in the giving of money, material things.
tulianzia mstari wa kwanza, waliingia katika kupeana mali, lakini mstari wa 5
Before verse 5, they first give themselves to God and to us, the apostles, the pastors.
walijipeana wao wenyewe kwa Mungu na kwetu sisi watume, wachungaji wao,
Not just anyhow giving
sio kwa kupeana kwa vile vyovyote vile.
of self. That giving is qualified there. Look at it.
Kupeana kule kumehitimishwa
By the will of God.
kwa mapenzi ya Mungu,
Not just giving yourself anyhow.
si kujipeana hivi hivi tu.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
The word gave
Neno kupeana Katika somo letu katika Kigiriki
in our text in Greek that is translated to English gave
ambayo
is didomi.
ilinakiliwa katika Kiingereza inaitwa didomi.
D-I-D-O-M-I. Didomi.
Didomi.
Didomi means
Didomi inamaanisha
to give something
kupeana kitu
to someone
kwa mtu
to his own advantage, not you, the giver.
kwa sababu ya hoja zake.
The receiver's advantage
Wanakuwa na hoja zao
of your own accord.
kwa sababu ya kupenda kwako.
That is your own willingness.
Huo ni kwa mapenzi yako mwenyewe,
Not that you are pressurized.
sio kwa sababu umewekwa, umesukumwa, sio kwa sababu umeelekezwa,
You are not manipulated. You are not coined.
haujaelekezwa, hapana.
You are not prophesied into.
Haukutabiriwa kupeana
On your own.
kwako mwenyewe,
You offered yourself willingly to the advantage of the receiver.
ukajitoa mwenyewe kwa mapenzi yako, kwa kupenda, kwa sababu ya wema ya mwenye kupokea, sio wewe.
Not you, the giver. That is what they did with themselves.
Hivyo ndivyo walifanya kwa wenyewe,
They gave themselves
walipeana wenyewe kwa Mungu
to God, to God's advantage,
kwa sababu ya wema wa Mungu,
not their own advantage.
sio kwa sababu ya faida yao.
Of course, that is not how you can give God.
Ndio, hakuna vile unaweza ukapeana Mungu
And you will outbeat God in giving. It's not possible.
na uweze ukamzidi Mungu katika kupeana, haiwezekani.
It's not possible. Did you understand my statement?
Umeelewa?
There is no how you can give God
Hakuna vile unaweza ukampa Mungu
and you defeat him in giving. Let me use that language.
na umshinde katika kupeana, umshinde katika kupeana, ya kwamba Mungu hawezi akakupa tena,
You outbeat him. That God could not give you back. Even more. It's not possible.
haiwezekani.
Yes. Even though they gave themselves to God's advantage, but God being whom he is and his own principle, he will reward them more than what they have given him.
Hata kama walijipeana kwa sababu ya faida ya Mungu, lakini Mungu yeye ambaye na kanuni zake anawalipa zaidi ya vile walivyojipeana kwake.
Did you understand?
Je, umeelewa?
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
I keep telling people, and I will repeat it. I think I said it here.
Kila wakati mimi huambia watu, nitarudia,
Don't give to God or anyone God is leading you to out of pressure.
usipeane kwa Mungu ama kwa yule ambaye Mungu anayekuongoza umpatie kutokana na kusukumwa na watu.
Don't give to God out of manipulation.
Usipeane kwa Mungu kwa sababu ama umeelekezwa na watu.
Don't even give to God out of emotion.
Usipatiane kutokana na hisia.
You know, some of you give out of emotion.
Wengine wetu sana sana tunapeana kwa sababu ya hisia.
This is what some pastors will not even tell you. Because others are doing it.
Labda hata hautaambiwa kwa sababu wanafanya, wengine wanafanya, rafiki zangu wanafanya.
My friends are doing it. Even when you don't feel like you are not led to, you also want to do it.
Hata kama hauhisi, hata kama hauhisi utafanya tu kwa sababu wanafanya. Hisia
When it comes to giving,
inapokuja kwa kupeana, ni Mungu unayempatia, sio mtu, sio mwanadamu.
it is God you are giving to, not man. Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
God always responds
Mungu kila wakati hurejelea
to self-giving
kwa sababu ya kujitoa mwenyewe kwa mapenzi yako
willingly in an extraordinary way.
katika hali isiyo ya kawaida.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
When I'm talking about giving self,
Ninapozungumza kuhusu kujipeana mwenyewe ama kujitoa mwenyewe,
it's not giving your life to Jesus.
sio kupeana maisha yako kwa Yesu.
They are two different things.
Hayo ni mambo mawili tofauti sana.
Maybe some of you, that is what your mind is. Eh?
Wengine wenu labda mnafikiria ni hivyo.
Giving your life to Jesus is one thing. It's a different giving.
Kuokoka ama kupeana maisha yako kwa Yesu ni jambo moja.
In born again, in salvation.
Kuokoka. Kuokoka.
Jesus, I confess I'm a sinner.
Yesu, ninatubu, ninakiri mimi ni mwenye dhambi.
I've done wrong things. I know you die on the cross for me.
Najua ulikufa msalabani kwa sababu yangu.
Today I repent of my sins.
Siku ya leo ninatubu dhambi zangu.
Forgive me, cleanse me, come into my life.
Nisamehe. Nioshe.
I give my life to you.
Nioshe. Ingia katika maisha yangu na peana maisha yangu kwako.
That one is different.
Hiyo ni tofauti.
Remember, give me verse 1 of our text.
Kumbuka, nipe mstari wa kwanza kwa somo letu.
2 Corinthians 8, verse 1. And now, brothers and sisters, we want you to know about the grace that God has given To the Macedonian. Of course, you know that the church we read in the Bible, Acts of the Apostles, it's not like the churches we're having today that are full with sinners, drunkards, wicked people, evil agents.
Sio makanisa kama haya ambayo tunasoma kuhusu ya leo.
That's not the kind of churches you read in the Bible, in the book of Acts.
Makanisa ya leo sio kama ya leo tunasoma Bibiliani. Ya leo yamejaa wezi, yamejaa waongo, yamejaa waganga, yamejaa aina zote za dhambi.
Fornicators and whatever, everywhere. That's what you call church today.
Imejaa watenda dhambi, washerati, wote wamejaa.
From the club, you come to beat drum for us in the church. You come to beat keyboard.
Kule nje wanatoka, mmetoka kufanya usherati na dhambi, mnakuja na chapa vyombo hapa.
It's what you call church. That is never church at all.
Sio kanisa hilo.
We need revival today.
Lazima tufufue kanisa hilo.
The church today, we need revival.
Kanisa la leo lazima lifufuliwe.
From God. Or else, I'm sorry, many believers will not make heaven.
Kwa sababu wengi hawatapata kuingia mbinguni.
But when the Bible talks about church in the Acts of the Apostles, it's church indeed.
Lile kanisa la wakati wa mitume,
So for them to be churches, meaning that we are born again already.
ile wawe makanisa, ilimaanisha kwamba walikuwa wameokoka tayari.
Before verse 5, the giving of themselves.
Kabla mstari wa 5 walipeana wenyewe, kwa sababu mambo mawili haya.
So there are two different things. It's possible to be born again without giving yourself to God.
Inawezekana kuokoka bila kupeana mwenyewe kwa Yesu.
Oh yes, you can be born again, spirit-filled,
Ndio. Unaweza okoka na umejazwa na Roho Mtakatifu,
but without surrendering yourself to God.
lakini wewe haujajipeana wewe mwenyewe kwa Yesu.
100% possible.
100% yawezekana.
There are pastors who are born again, spirit-filled, but they are never surrendered to God themselves.
Kuna wachungaji waliookoka, wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini wao sio wa Yesu, hawajajipeana.
Oh yes, not to talk of you members.
Ndio.
I've been a pastor since 1987.
Nimekuwa mchungaji kutoka mwaka wa 97.
How many years? 87 to now.
Mwaka wa 87.
Almost 40-something years. 41 or 42 years.
Miaka 41 hapo.
Okay. Even in pastoral work, I'm not a small boy. I've met people enough to tell you.
Nimekutana watu, wachungaji, nimekutana wao.
Pastors, my colleagues, I've met them enough to tell you. Are you with me?
Je, tuko pamoja?
I know many of you here, are not up to 40 years.
Najua wengine wenu hapa hata mjakaribia.
Oh, you're looking at me.
Mwanishangaa.
Hallelujah to Jesus. Are we together?
Haleluya kwa Yesu. Je, tuko pamoja?
So the giving here is not the giving of born again.
Kupeana hapa ambao tunazungumzia sio kupeana kwa kuokoka.
It's a giving of yourself after you are born again.
Ni kujipeana kwako mwenyewe binafsi baada ya kuokoka.
You surrender everything about you to God.
Unaachilia kila jambo, kila wewe kwa Yesu.
Until that happens,
Sharti hiyo ifanyike.
you have never surrendered yourself to God.
Haujajipeana kwa Yesu.
No matter the tongues you are talking.
Haijalishi ndimi utakazochapa.
So don't deceive yourself with tongues.
So usiwe na sura ya ndimu sana wakati unapochapa ndimu.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Listen.
Sikiza.
Anybody that have succeeded
Kila mtu ama mtu yeyote ambaye amefaulu
in surrendering himself, giving his or herself to God
katika kujipatia yeye mwenyewe kwa Kristo kwa mapenzi yake,
willingly, such a believer will never withhold anything from God.
mwaminio kama huyo
You will never withhold anything from God that belongs to you.
hatawaifungia chochote kwa Mungu.
If myself,
Kama mimi mwenyewe nimejipeana kwa Mungu, najiona mimi ni wa Mungu.
I've given myself to God, I consider myself I belong to God. Is it my money that will be difficult to give God?
Kwa hiyo, je, ni pesa zangu zitakuwa ngumu kupeana?
Is it my car that will be difficult to give God?
Je, ni gari langu litakuwa gumu kupeana?
Is it my house that will be difficult to give God?
Je, ni nyumba yangu itakuwa ngumu kumpa Mungu?
Is it my shamba that will be difficult to give God?
Je, ni shamba langu itakuwa vigumu kumpa Mungu?
Is it my time that will be difficult to give God?
Je, ni wakati wangu ambao utakuwa vigumu kumpa Mungu?
Is it my energy
Je, ni nguvu zangu
that will be difficult to give God?
ambao itakuwa vigumu kumpa Mungu?
If you find any man, any woman who says he or she is born again, any elder, deacon, deaconesses, you are born again, and you still withhold your time, your energy, your money, your car, everything from God and the service of God, is an indication you have never surrendered yourself to God.
Ukikutana mtu kama ama mke mwingine ambaye anasema yeye ameokoka, kiongozi, mashemasi na umeokoka, lakini bado unazuilia wakati wako, nguvu zako, pesa zako, gari lako, kila chochote kwa Mungu na huduma ya Mungu, ni mwelekeo kwamba haujawahi jipeana we mwenyewe kama sadaka kwa Mungu.
Oh yes.
Ndio.
Oh yes.
Ndio.
If you surrender yourself to God,
Kama ukijipeana mwenyewe kwa Mungu, nimpatie Mungu gari langu kwa sababu ya huduma ya kifalme,
giving God my car for the kingdom service and carry border border,
Na kuliko kubebwa na bodaboda ama matatu.
Or enter matatu, tuk-tuk.
Niingie matatu ama bodaboda ama tuktuk, haitakuwa aibu kwangu.
It will not be a shame to me. It won't be a shame.
Haitakuwa aibu.
But a situation where because you feel you are known with the jeep in the town,
Lakini kuna mahali ambapo unahisi kwamba wewe ndio,
how will you come and be climbing boda boda now?
je, utapandaje bodaboda
Because you gave the jeep for the mission work.
kwa sababu ulipeana Prado yako kwa sababu ya kazi ya kihuduma?
And you feel ashamed.
Unahisi aibu.
You need whip.
Unahitaji kiboko ucharazwe, kwa maana haujawahi jipeana kwa Mungu.
It's a sign you have never surrendered yourself to God. You are born again, I have no doubt.
Umeokoka ndio, sina shauku, lakini wewe mwenyewe hujajipeana kwa Mungu.
But yourself, you have never surrendered to God. Is somebody with me?
Kuna mtu ambaye ananifuata?
That is the greatest gift you can give God. Yourself.
Sadaka unayoweza kumpatia Mungu kwa mapenzi ni wewe mwenyewe.
Willingly. Listen to me.
Nisikize.
The greatest sign
Ishara kuu
you can know
ambayo unaweza kujua wewe mwenyewe ama yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili, mke ama mume,
yourself, anyone born again, man or woman, you can know that you have surrendered yourself to God.
unaweza jua kama umejipeana kikamilifu kwa Mungu
It's when you give to God, you served God
ni wakati unapea Mungu, unamtumikia Mungu
according to his will for your life
kulingana na mapenzi yake kwa sababu ya maisha yako,
and not based on your convenience.
na sio kulingana na jinsi unavyotaka.
Do you understand the statement?
Je, unaelewa?
How do I know I have surrendered myself to God?
Ninajua vipi nimejipeana kikamilifu kwa Mungu?
How do you know you have surrendered yourself to God?
Unajua vipi umejipeana kikamilifu kwa Mungu?
When you give to God
Utakapompa Mungu chochote, ulimtumikia Mungu, ni kufagia, ni maombi, ni chochote kile,
anything, you served God, whether it's sweeping, it is prayer, whatever, according to God's will, not based on your convenience.
kulingana na mapenzi ya Mungu, sio kulingana na jinsi unavyotaka.
If I have the time, I will come.
Kama nina wakati nitakuja.
That is your convenience.
Hiyo ni kwa mapenzi ya kwa kutaka kwako, vile unavyotaka, mpangilio wako.
You are looking for convenience. Everybody, there is a need for prayer here. Reverend, you see, this prayer, it might be difficult for me to come.
Unasema ombi hili ni gumu langu kwangu kuja.
Very funny. God's people.
Inashangaza hii.
Give me verse 5.
Nipatie mstari wa 5.
Our text.
Neno letu, somo letu.
1, 2, 3. And they gave themselves of all, and then to us, to the service of God through men in the church, anywhere God put you, by the will, not by their convenience.
Kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio kwa sababu ya vile wanavyotaka.
No. Not by their convenience.
Sio kwa sababu ya vile wanavyotaka.
If it is convenience,
Kama ni vile unavyotaka,
the Macedonian churches wouldn't have given themselves to God.
kwa hiyo makanisa ya Makedonia hayangeweza kujipeana kwa Mungu.
Let me prove to you.
Wacha niweke uhakikisho.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
Let's look at the conditions of the Macedonian churches.
Angalia hali ya haya makanisa.
Mark the word churches. That means not just one. The churches in the whole region.
Sio kanisa moja, ni
Let's say churches in the whole Nairobi.
makanisa yote ya Nairobi mzima.
1, 2, 3. Everybody. And now, we want you. Yes, number one, look at the church's condition, number one. See their physical, natural condition. Verse 2. In the midst of very, you know what the trial is? Do you know what is trial? Challenges, tests of different kinds.
Unajua jaribu ni nini? Jaribu. Majaribu ya aina mingi, si moja.
This is not individual. The whole churches in the region.
Makanisa yote ya mahali hapo.
Okay, that is number one condition they have.
Hiyo ni shida moja walikuwa nayo.
Severe, not just trial, but that trial is qualified. Severe trial.
Sio jaribu tu, lakini walikuwa na majaribu yaliyo makubwa.
Hey, continue. Don't take it off. Bring it down.
Endelea.
Okay? They are overflowing and they are, let me also explain again for you to understand.
Wacha nieleze uelewe.
Extreme what? Poverty. Not just that, they were poor.
Ufukara uliozidi.
But that poverty is qualified.
Lakini ufukara huo
Understand your Bible. I'm trying to help you understand. The poverty is what?
nawasaidia kuelewa neno.
Qualified.
Ufukara ndio uliowahitimisha
In the community of the poor, all of them are poor.
katika mahali hapo waliokuwa wafukara,
But the poor, we still call the churches of Macedonia good. Thank you. You understand what I'm saying?
lakini walikuwa wenye ufukara, lakini tunawaita makanisa ya Macedonia yalikuwa mazuri.
All of them are poor, but they will still call these ones poor. This your own poverty is too much.
Tunaona wakiwa na ufukara uliozidi,
Okay? Hey, give me Kiswahili, this verse. I want to know, what is the extreme word? Extreme poverty in Kiswahili. I don't understand Kiswahili, but you read for me.
ufukara uliozidi.
Only your what?
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Umaskini, poverty, umaskini
Uma, the extreme.
extreme mwingi.
Mwingi.
Yes.
Okay, this mwingi here.
Yes.
Okay, there you can see. It's not just poverty, but the poverty, umaskini, wingi.
Sio ufukara tu. Yes, umaskini. Lakini umaskini uliozidi.
Okay, wingi, umaskini.
Umaskini uliozidi, umaskini mwingi.
Okay. Not just poverty, but the poverty is qualified.
Sio umaskini tu, lakini umaskini uliowahitimisha.
Give me back my English.
Nirejeshe katika Kiingereza.
Okay. From extreme poverty, well up in rich generosity ahead. For I testify that they gave as much as they were able in the midst of their poverty. They never excused themselves.
Kati ya umaskini wao hawakutoa visababu.
The body of Christ somewhere needed our seed, our help.
Mwili wa Kristo ulihitaji
They never excused themselves that we are struggling.
kwamba tunang'ang'ana, hatuna, sisi ni maskini.
We don't have. We are poor. No matter what, the little we can,
Haikujalisha chochote walicho nacho,
we do it.
walipeana.
I repeat, the greatest sign you will know
Narudia, ishara kuu utajua kwamba umejipeana kwa Mungu ni wakati unampa Mungu kila wakati na unamtumikia Mungu kulingana na mapenzi yake, sio kulingana na mapenzi yako.
you have surrendered yourself to God is when you give to God at any time and you serve God according to his will, not your convenience. The day you do any service to God
Ile siku utafanya ibada kwa Mungu kwa sababu ya vile unavyotaka, kumbuka
because you are convenient, remember, he's telling you, you are yet to surrender yourself to God.
inakwambia bado haujajipeana kwa Mungu.
Spirit, soul,
Roho, nafsi na mwili,
and body. Your will is yet to be given to God.
mapenzi yako hayako kwa Mungu.
That is why it will be difficult for you to give your pocket.
Kwa hiyo ni vigumu sana kwako kupeana mfuko wako ama pesa zako kwa Mungu ama wakati wako, kupeana nguvu zako,
Oh, yes. To give your time. To give your energy. To give even your prestige.
kupeana hata heshima yako.
Yeah. Some of you, because of the position you find yourself
Ndio, kwa sababu ya nafasi ambazo tuko nazo katika maofisi zenu na katika wewe ni director, wewe ni mkurugenzi wa kampuni fulani.
in your office, in your society, a director or whatever, that even you are not even anything. You can't come to arrange benches and seats in the church. You can't come to sweep the church.
Hauwezi kuja katika viti ambavyo vimepangwa kanisani.
You can't come to do anything they are doing, doing crusade, outreach that can win souls for eternity.
Hauwezi ukafanya chochote ambacho wanachofanya kule crusade ambayo inaweza ikawaleta watu kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Because you feel you are a director somewhere,
Wewe ni mkurugenzi mahali fulani.
which is even temporal.
Hiyo ni ya muda tu.
Go to some places, billionaires
Nenda mahali fulani, mabilionea wanaosha vioo.
are washing toilet. For, oh yes.
Yeye ndio.
Don't even go far. Go around Nairobi here, you will find some churches.
Usiende mbali,
You will find professor doing manual job.
utapata maprofesa wakifanya kazi za mikono.
Oh yes. Let me leave, go to some places. Go around Nairobi, you will find churches.
Enda zunguka Nairobi, utapata makanisa kama hayo. I've seen them.
Oh, good. Give me your hand. God bless you. Then you are here, you are not even anything.
Na wewe uko hapa na hata uko tayari.
Even your neighbors don't even know you.
Hata majirani wako hata hawakujui.
Your neighbors, they don't even know you. You're on your street.
Majirani wako hawakujui.
I'm the only Nigerian here. The way you are looking at me and say, I'm the only Nigerian. Even if you kill me here, nobody will know except you put on Facebook.
Mimi ndio mgeni tu kutoka taifa la Nigeria.
And I will never be afraid of you killing me. After telling you the truth, whatever you want to do, you can do.
Baada ya kukuambia ukweli, kile ambacho utafanya unaweza ukafanya.
If it is for the sake of the kingdom.
Kama ni kwa sababu
I've offered myself to God already.
ni kwa sababu ya Mungu, mimi nimejipeana.
I'm preaching as if you won't give me any offering.
Kama ilivyo hautapeana sadaka yoyote.
Even if you don't bless me, because I told you the truth, I have nothing to regret.
Kama utanibariki, kwa sababu nilikwambia ukweli, sina shida yoyote.
But I'm still talking to you as if you will still bless me.
Lakini nitakwambia kwa sababu ni kama utanibariki.
Bring me here next time, I will talk to you the same way.
Nilete wakati mwingine hapa nitaizungumza.
Uh-huh.
Ndio.
I'm a different Nigerian, me.
Mimi ni Nigeria mtofauti sana.
Even in Nigeria, my people know me.
Hata Nigeria wananijua.
In my city, my county.
Katika nchi yangu, mji wangu wananijua.
Yes, I will even tell you if you feel you are not comfortable with my kind of preaching, me, myself, I will tell you that is the door.
Hata nitakwambia ukihisi kwamba hausikii vizuri ninapohubiri, nakwambia huo ndio mlango, toka nje.
You can walk out of the ministry. You can't intimidate me. No member will intimidate me. No, sir.
Hakuna yeyote anaweza akanizuia.
I know, sir. I'm not that kind of a pastor.
Hapana, mimi sio mchungaji kama huyo.
I will tell you myself that is the door.
Mimi nitakwambia huo ndio mlango, toka.
So don't even waste your time that you want to leave.
Kwa hivyo usipoteze muda wako.
I've told you already.
Nimekuambia tayari.
Even if it is 5, I will still talk to them.
Hata kama ni 5 nitawaongelesha.
Of course, on the last day, Jesus will not ask me to give account of 5,000 when he allowed only 5 people for me.
Ndio katika siku ya mwisho Yesu hata niambia nipeane hesabu ya 5,000 ambayo
I said, he can't ask me to give account of 5,000 when he gave me only 5 people.
hawezi akanipeana nipeane hesabu ya watu 5,000 ambayo amenipatia watu 5 peke yake.
That is never his principle.
Hapana, huo sio mpangilio wake.
No. Is somebody with me?
Je, kuna mtu ambaye ananifuata?
Are we together?
Tuko pamoja.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I did mention of all the offerings God instructed,
Nilisema kati ya sadaka zote Mungu alielekeza,
the greatest one you can give him
ile ambayo ndio kuu zaidi unaweza ukampatia ni wewe mwenyewe.
is the giving of yourself. Your heart, your will, your emotion, your mind,
Moyo wako, mapenzi yako, hisia zako, fikiria zako
and your body.
na mwili wako.
Now, are you with me?
Sasa tuko pamoja.
And that willingly.
Na hiyo kwa mapenzi
God stipulated or instructed almost 6 or thereabout offerings.
Mungu akapeana mwelekeo wa sadaka kama 6.
I think I mentioned it here. Was it when? The second day.
Siku ya pili nadhani hivyo.
First, we have the burnt offering.
Ya kwanza kuna ile ya wingi, sadaka ya wingi ama sadaka ya kuteketezwa.
Leviticus chapter 1. The burnt offering.
Sadaka ya kuteketezwa.
Leviticus chapter 1, you find it there. We have, second, the grain offering.
Tuna ya pili ambayo ni ya sadaka ya mbegu
Okay? Or meat offering.
ama sadaka ya nyama.
Let me make this clear.
Wacha niifanye kuwa rahisi.
When it comes to offering,
Inapokuja kwa sadaka,
90% concept of offering in the Old Testament
90% jinsi ya kutoa katika Agano la Kale
has a spiritual meaning.
inayo maana ya kiroho.
It's only 10% that deals with money, material things.
Ni 10% peke yake ambayo ilikuwa inahusiana na pesa.
It is in the New Testament that offerings, greater percent,
Ni katika Agano Jipya ambapo sadaka asilimia kubwa
takes material things and finances.
inahusiana na mali ambazo tunaona na pesa,
Because Jesus already fulfilled the Old Testament offerings.
kwa sababu Yesu tayari alikamilisha Agano la Kale.
So we don't need physical ones again.
Kwa hiyo hatuhitaji sadaka ambazo tunazoziona.
Like, for instance, the grain or meat offering,
Kwa mfano, sadaka ya mbegu ama ya nyama
they do it in the Old Testament physically by bringing
walikuwa wanaifanya katika Agano la Kale wakiona,
crops and whatever. They bake bread for it, which the priests will offer.
walikuwa naoka mikate ambayo makuhani wangepeana.
But spiritually, that talks of thanksgiving.
Kiroho ilikuwa inazungumzia kuhusu sadaka ya shukrani.
Just like what our sister did here this morning. It's a thanksgiving offering.
Ni shukrani, sadaka ya shukrani.
Do you understand me?
Unaelewa?
Yeah. Number 3, we have the peace offering.
Ndio. Jambo la tatu, kulikuwa na sadaka ya amani.
Leviticus chapter 3.
Mambo ya Lawi mlango wa 3.
Number 4, we have the sin offerings.
La 4, kuna sadaka ya dhambi.
Leviticus chapter, peace offering, Leviticus chapter 3. Peace of a sin offering, Leviticus chapter 4. Number 5, we have the guilt offerings.
Jambo la 5, tunayo sadaka ambayo ni ya kujirejelea.
Leviticus chapter 5.
Mambo ya Lawi mlango wa 5.
Number 6, we have the financial and material offering.
La 6 ni sadaka ambayo inahusiana na mali,
Exodus chapter 25, verse 1 to 9.
Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 9.
And then we have things like tithes,
Na kisha tunayo sadaka kama fungu la 10, sadaka za kujitolea mazahiari.
okay, liberal offerings and whatever. Are you understanding me?
Unanielewa?
Of all the offerings, burnt offering, meat offering, peace offering, sin offering, guilt offering, sin offering, the greatest is burnt offering.
Kwa yote hayo, sadaka ya kuteketezwa, nyama ya amani, ya dhambi, ama kama dhambi yote iliyo kuu ilikuwa ni ile ya kuteketezwa.
Eh? And God made that clear.
Na Mungu akaifanya kuwa wazi
Even in the choice of the name he gave his altar.
hata katika kuchagua majina yaliyopeanwa katika madhabahu yake.
How many altars did God have in the Old Testament?
Je, Mungu alikuwa na madhabahu kama ngapi katika Agano la Kale?
Eh? Bible student.
Wanafunzi wa Biblia,
How many altars?
madhabahu mangapi?
Some of you are thinking, God has only two altars.
Wengine wenu mnafikiria sana. Mungu ana madhabahu mawili peke yake.
The first altar is in the court outside the temple
Madhabahu ya kwanza yako pale nje ya hekalu walipotolea sadaka.
where they offered offerings. The second altar is in the holy place where the priest stays, which is the altar of incense.
Madhabahu ya pili yalikuwa katika mahali patakatifu, ambapo ni mahali walipotoa ile sadaka ya manukato.
Remember? Good. Now, this is the point I'm trying to bring you, bringing the issue of altar.
Hii ndio ninacho kuelezea.
God has one altar
Mungu ana madhabahu moja
that every other sacrifices
ambapo kila sadaka ambayo imetajwa
that I mentioned are brought to this one altar.
yanaletwa kwa hili moja.
Eh? And you know the name God called the one altar?
Na unajua Mungu aliita madhabahu hayo nini?
He calls it the altar of burnt offering.
Aliita madhabahu ya kuteketezwa, ya sadaka ya kuteketezwa.
He didn't call it the altar of peace offering.
Hakuita madhabahu ya amani.
Mm-mm. He didn't say the altar of grain offering.
Hakusema madhabahu ya mbegu ama ya nafaka.
He didn't say the altar of sin offering.
Hakusema madhabahu ya dhambi.
He didn't say the altar of guilt offering.
Hakusema madhabahu ya sadaka ya kujirejelea.
No. Neither did God give each sacrifice there up to 6 altars.
Hata Mungu hakuipatia waweze kupeana madhabahu tofauti.
If you want to give a grain offering, that is the altar there at the other side of the temple.
Kama unapenda kupeana sadaka ya nafaka, enda pale.
If it is peace offering, go to the west.
Kama ni amani, nenda upande ule wa kusini.
If it is, which one? Sin offering, go to the north.
Kama ni sadaka ya dhambi, nenda pande ile nyingine ya kaskazini.
If it is guilt offering, come to the central.
Kama ni hii nyingine dhambi, kuja katikati.
If it is burnt offering, come here.
Kama ni ya kuchoma, njoo hapa.
No.
Hapana.
One altar,
Madhabahu moja,
every other offerings are connected to it.
sadaka zote zimeunganishwa, na hiyo ni madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
And that is the altar of burnt offering. You can never read anywhere you read peace offering, altar.
Hautasoma mahali popote upate kwamba kuna madhabahu ya sadaka ya amani.
Exodus chapter 30. Let's sample some names. Exodus chapter 30, verse 28.
Kutoka 30:28.
Exodus 30, 28. Quickly, fast, fast, fast. Let me.
Kwa haraka tafadhali.
1, 2, 3. What I want to get is burnt offering. Read the rest. You can go and read the rest. The altar of, it didn't say the altar of peace, offering, grain, offering, sin.
Burnt offering. Haikusema madhabahu ya sadaka ya kuchomwa, nafaka ama dhambi.
Mm-mm. 31:9. The same Exodus 31:9.
31 mstari wa 9, kitabu hicho hicho.
The altar of, I read the rest. That is what I want to get. You can read the rest.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kupata, utasoma mengine baadaye.
You give me 35:16. The same Exodus.
Nipatie Kutoka 35:6.
35:16. The altar of, read the rest.
35:16.
I leave that one for you free. Keep reading.
Mengine na kuachia utasoma.
You look at chapter 38, verse 1.
Ukiangalia katika mlango wa 38 mstari wa kwanza,
Chapter 38. Okay. They built the altar of, good. Give me chapter 40, verse 6, verse 10, verse 29.
walijenga madhabahu. Nipatie mlango wa 40 mstari wa 6, 10 na 29.
Chapter 40, verse 6. We can go on all through the Bible.
Tunaweza tukapitia Biblia yote.
Place the altar of, verse 10.
Mstari wa 10,
Then anoint the altar of, verse 29. You can't read anywhere a different altar for those offerings.
29. Hauwezi ukasoma mahali popote madhabahu tofauti.
No. No, sir.
Hapana, haiwezekani.
Are you with me?
Tuko pamoja.
And the altar of what? He set the altar of near the entrance to the tent of, and offered on it burnt offerings, grain offerings. Every other offerings is connected to the altar of burnt offering.
Sadaka zozote zile zimeunganishwa na katika madhabahu ya kuchoma, ya kuteketeza.
Why did God choose to give the name
Kwa nini Mungu alichagua kupeana jina ya hiyo madhabahu moja Sadaka ya kuteketezwa.
of that one altar burnt offering? Why not peace, altar of peace offering?
Kwa sababu gani sio amani?
It's because of the spiritual significance of the burnt offering.
Ni kwa sababu ya hali ya kiroho ya sadaka ya kuteketezwa.
Listen.
Sikiza.
What is our topic?
Somo letu ni nini?
The greatest ever. And what is that giving? The giving, the surrendering, the willful surrendering of yourself totally to God without reservation.
Kupeana huku ni kugani? Ni kujipeana mwenyewe kikamilifu kwa Mungu bila kuacha.
And then we are coming to the burnt offering.
Na kisha tunakuja katika sadaka ya kuteketezwa.
The Hebrew word for burnt,
Neno la Kiebrania la kuteketeza ambayo tunasoma katika Kiingereza ni ola.
which we have our English burnt, is olah. Yeah, O-L-A-H.
Ola.
Good. Olah means whole.
Ola inamaanisha kuinua.
Whole.
Kuinua.
What is we know?
You see?
Whole.
Ina kikamilifu.
What is we know?
No, kikamilifu.
What does it mean? Let me be sure.
Kikamilifu is whole. Whole.
Complete.
Yes, wholesome.
Yes. It means whole, complete,
Wholesome. Ni kikamilifu.
total,
Kuwa kikamilifu.
entirety
Yote
offering.
sadaka ya kikamilifu.
Total giving, total, complete surrendering
Kujipeana kikamilifu
of all the offerings in the Bible.
kwa sadaka zote katika Biblia.
Take your time and read the book of Leviticus, chapter 1 to 7.
Chukua wakati wako soma kitabu cha mambo ya Walawi.
You will discover that peace offering, meat offering, even sin offering, there are portion of the animals that are sacrificed, God said the priest should take and eat.
Utajua kwamba sadaka ya amani, ya nyama, hata ya dhambi ambazo zilielekezwa katika wanyama waliotolewa, Mungu alisema utachukua ule.
Some offering, it is the shoulder.
Sadaka zingine ni za mabega,
Some offering, yes, man of God, thank you. Some offering is the thigh.
zingine ni za mapaja.
God just demand maybe the fat, some little, little part, burn it on the altar to me.
Mungu anachukua anasema toa mafuta, choma pale madhabahuni, nenda ule nyama.
The meat, go and eat. But burnt offering, that is the offering that priests are never permitted to take even a single small portion.
Lakini sadaka ya kuteketezwa, ile sadaka iliyowekelewa pale motoni, hiyo ndio wakuhani wakukubaliwa kuchukua chakula.
The whole portion has to be burnt to God.
Lazima yote ichomwe kwa Mungu.
Any priest that dare take any portion out,
Kama kuhani yote angejaribu ale nyama hiyo ama kipande hicho, unakutana na hukumu ya Mungu.
you face the judgment of God. And they knows that they don't touch it.
Na walikuwa wanajua hivyo, hawezi wakagusa.
If it is bull, the whole bull will be burnt.
Kama ni dume, dume wote atachomwa.
If it is goat, the whole goat, except it's not a burnt offering.
Kama ni mbuzi wote atachomwa, kama sio sadaka ya kuteketezwa.
Talking about what? Total surrendering
Tukizungumzia kuhusu kujitoa kikamilifu kwa mapenzi yako, moyo wako, mawazo yako, mafikirio yako, mwili wako wote kikamilifu ni wa Mungu.
of your will, your heart, your mind, your thinking, your understanding, your body totally belongs to God. If your body belongs to God, you can't use it for anything that does not glorify God.
Kama mwili wako ni wa Mungu, hauwezi ukautumia kwa chochote kile ambacho sio cha Mungu.
No. You can't carry your body and go and be drinking alcohol,
Hauwezi beba mwili wako uende ukanywe pombe na unafanya dhambi mahali popote pale.
flirting around, fornication, immorality. It shows your body still belongs to you.
Inaonyesha mwili wako bado ni wako.
That is why you are using it the way you want.
Ndio maana unautumia vile unavyotaka.
But if you have offered it to God, you will use it to glorify God.
Lakini kama umeutoa kwa Mungu, utautumia kumtukuza Mungu.
Not drugs.
Sio madawa ya kulevya.
This is not my church. I don't want to go too far before you say I scatter people for you.
Ile sio kanisa langu.
You see the way I'm talking to you here. If you meet me in Nigeria, you're in trouble. In my ministry, you're in trouble.
Ukikutana nami kule Nigeria uko katika shida.
Let me continue my teaching.
Wacha niendelee na mafundisho yangu.
Are you with me? Are you following me?
Unanifuata?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
That is what it means spiritually.
Hiyo ninamaanisha katika kiroho.
Surrendering yourself at the altar of God. You get to a point,
Umefika mahali
you don't see anything yours as yours again.
hauoni chochote chako kama chako.
If my will is no longer my own, before I do anything, I will ask God for his will.
Mapenzi yangu si yangu tena. Kabla nifanye lolote, nitamuuliza Mungu kwa mapenzi yake.
Even my friends.
Hata marafiki zangu,
I will not make friends that are not according to God's principle and standard.
sitafanya urafiki na watu ambao hawana mipangilio kama mahali ninapoingia.
Where I entered, there are places as you see me as a pastor, even a believer, not just pastor.
Kuna mahali ambapo wanafaa wanione kama mchungaji, kama muamini, sihitaji kuingia.
I don't have to enter.
Was it last 2-3 years in my city?
Kama miaka mitatu katika mji wangu,
One of those big guys called me.
watu hawa wakubwa, mmoja akaniita, alihitaji kuniona
He wanted to see me. I know where he wanted me to meet him.
na anataka nikutane naye wapi.
He went to one beer joint. I don't know how you call it here.
Akaenda mahali kwa vileo,
How do you call it here? Where they used to sit and drink beer, alcohol and whatever in the evening.
klabu.
Or it's the same.
Akaenda mahali pa klabu,
He went and sat there in the beer joint.
akaenda akaketi pale mahali pa vileo, na unaniita mimi mwokovu, mchungaji ninayejulikana.
And you are calling me born again, a pastor, none. How can you imagine I'm walking into a beer joint and people are seeing me?
Utafikiriaje ninapoingia katika kikao cha vileo?
When he called me, the whole city we are not there to know that Pastor Job is called by this person.
Uliponiita mji wote hauko hapo kujua mchungaji Joe ameitwa na huyu mtu.
Everybody, and the beer joint is by the express, by the major street that enters the city.
Na hiyo mahali pa vileo iko katika barabara kuu.
Just imagine, unbelievers will see me.
Kwa hivyo fikiria, washirika wataniona, kila mtu ataniona ninaingia kwa mahali pa vileo kwa sababu ya mtu mkuu.
Some believers too will see me. Everybody, I am walking into a beer joint because I want to go and see one big man. Anybody see me, sir, we saw him there.
Watu watasema tulimuona,
They don't care to ask
hawatajali kuuliza
what took Apostle Job there.
ni nini kilimpeleka mchungaji Joe pale,
They won't care. All they know, some will conclude, we told you all these pastors, forget about them.
lakini watajijazia tunawajua wachungaji hawa, tunawajua.
We tell you all these pastors, we know them. I refuse to enter.
Nilikataa.
Even if he wants to give me billions, I'm not interested.
Hata kama unataka kunipatia mabilioni sitakuja.
I stayed at the other side of the road.
Nikakaa upande ule mwingine wa barabara,
The joint was at the other side of the road.
hiyo klabu ilikuwa upande ule mwingine.
Then I called him.
Nikamuita, niko hapa mkuu, njoo kama unataka kuniona njoo hapa.
I am here, sir. If he wants to see me, let him come out. I cannot, because I want to see him and then destroy the testimony of the kingdom.
Lakini kwa sababu sitakataa kumuona na kuharibu ushuhuda wangu, hapana,
No, sir. Let him keep whatever he wants to give me.
wacha akae navyo.
God has been sustaining me before the day he called me.
Mungu amekuwa akinilinda kabla uniite.
That same God will still sustain me.
Huyo Mungu atanilinda hata kama nimekataa.
Even after I didn't see him. Don't let anybody intimidate you.
Usiwache mtu yeyote akudhihaki.
Well, thank God he came out and met me.
Nashukuru Mungu alitoka na akaja.
Huh? You see, if he did not come and stand there, I'm okay, I'll go.
Kama hangekuja ningetoka na niende.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Total what?
Kujipeana kikamilifu, kwa kujipeana kikamilifu kwa Mungu, sio kwa kusukumwa, sio kwa kuzungumziwa.
To God willingly. Not by pressure. Not being talked to. Hallelujah to Jesus.
Haleluya kwa Yesu.
This was the sacrifice that King Solomon gave.
Hii ndio ilikuwa sadaka ambayo Mfalme Solomoni alipeana.
You remember King Solomon gave 1,000 bull?
Unamkumbuka Solomoni alipeana dume 1,000
That's the First King chapter number 3,
katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 4-5.
from verse 4-5, you see there. But this is where a lot of us will quote, pastors will quote and preach to raise money. That place is not talking about raising money.
Hapa ndipo wachungaji wengi watanukuu wakijaribu kuchangisha pesa.
Contextually, that place is not talking about raising money.
Hiyo haizungumzii kuhusu kuchangisha pesa.
If you want to preach about money, there are many passages of the Bible.
Kama unataka kuzungumzia kuhusu pesa, kuna nakala nyingi sana katika Biblia ambazo zinanukuu pesa.
Contextually, they talk about money. And look for those passages and stop turning Bible to mean what it doesn't mean.
Zitafute na uache kugeuza Biblia.
Give me 1 Kings chapter 3,
Nipatie Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 5, 4 hadi 5.
verse 4 and 5. Solomon, the king, went to Gibeon to offer sacrifices, for that was the most important high place. And Solomon offered 1,000 what? Burnt. What does the meaning of burnt offering?
Sadaka ya kuteketezwa inamaanisha nini?
Whole, total surrender.
Kikamilifu, kikamilifu yote.
So by implication, what Solomon was telling God, I surrender myself to you.
Kwa kile Solomoni alikuwa anamwambia Mungu, nimejitoa mimi kikamilifu kwako.
That place is not talking about money. That's the meaning of burnt offering.
Hiyo ndio inamaanisha kuhusu sadaka ya kuteketezwa.
I gave you my heart.
Nimekupa moyo wangu, nimekupa mapenzi yangu, nimekupa nguvu zangu, nimekupa akili zangu, nimekupa chote changu.
I gave you my will. I gave you my energy. I gave you my mind. I gave you my everything. No wonder God came with a promise. He came.
Ndio maana Mungu akampatia.
Ask me. Open check. God, I made a statement. God have never seen anywhere in history, not in our time, that somebody will willingly offer himself.
Mungu hajai sema mahali popote, sio kwa wakati wetu,
And God does not respond in an extraordinary way.
kwamba mtu ambaye amejitoa mwenyewe, na Mungu harejeshi katika hali isiyo ya kawaida.
It's not possible. Stop using this place to talk about money.
Wacha kutumia nakala hizi kuchangisha pesa.
It's about commitment to God.
Inahusiana na kujitolea kwa Mungu kikamilifu.
Are you understanding me?
Unanielewa?
I want to repeat this statement.
Nataka kurejelea msemo huu.
Nowhere God will receive
Hakuna mahali ambapo Mungu
a giving, a sacrifice of self-surrendering willingly
alipokea toleo, sadaka ya mtu kujitoa kikamilifu binafsi kwa mapenzi yake, ambapo Mungu hakurejelea ama akalipa kwa njia isiyo ya kawaida.
that God never responded in an extraordinary way to that person. Take a good research on burnt offering,
Enda ufanye utafiti.
starting with Noah.
Uanze na Noa,
You know the story of Noah?
uanze na Nuhu mwenyewe.
Genesis chapter 8, verse 20 to 22, you find the story there.
Mwanzo 8 20 hadi 28 utapata historia hapo.
When Noah came out of the ark, even before the law, God gave the law.
Wakati Nuhu alipotoka pale kabla ya sheria,
What did Noah offer to God?
Mungu alifanya nini?
Come on, give me, I'm running, I will just pick example. Give me Genesis chapter 8.
Naharakisha, kwa hivyo tuharakishe.
Genesis 8, verse 20,
Mwanzo 8:20 hadi 22.
22. Everybody? Then, the clean animals. And what did he do? Bound. And you know what God's response?
Unajua Mungu alijibu vipi?
Bible said in the next verse to verse, God smelled a sweet smelling, and God vowed, I will never again in history destroy the earth with a flood.
Mungu alinusa harufu iliyompendeza na akaapa, sitawahi tena haribu nchi na mafuriko.
God, there is nowhere God will see burnt offering and will not respond in an extraordinary way.
Hakuna mahali popote Mungu ataona sadaka ya kuteketeza na hata jibu.
If the pastor has to push you to do what you have to push, I'm very sorry for you.
Kama lazima mchungaji akusukume ufanye kile unachokuhitajika, pole.
Are you with me?
Tuko pamoja.
Let me just fast forward. There are a lot of examples, but fast forward. You remember Abraham?
Kuna mambo mengi sana, lakini mstari wa 4
Abraham?
unamkumbuka Abrahamu.
Genesis chapter 22.
Mwanzo 22
Read from verse 1 down to 22.
kuanzia mstari wa kwanza kuelekea hadi 22.
The sacrifice God demanded from Abraham to offer
Sadaka ambayo Mungu aliitisha kutoka Abraham kwa ampeane mwanae ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa.
Isaac was a burnt offering. Read your Bible well.
Soma maneno vyema.
Okay, are you there? And God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a... Didn't God know peace offering?
Kwa nini? Kwani si Mungu alijua kuna sadaka ya amani ama ya dhambi?
Didn't he know there is anything like grain offering or sin offering? God was specific.
Lakini Mungu alikuwa ana mwelekeo.
And you know the result that followed? In blessing, I will bless you.
Kile kilichofanya, alimbariki.
In multiplication, I will multiply your seed.
Watakao kubariki utawabariki, watakao kuongeza utajumlisha.
And thy seed shall possess the gates.
Na
No enemy that will come after them will succeed.
mbegu yako itamiliki ardhi.
Let me fast forward. I leave the rest for you. You do your research.
Tuharakishe na mengine nawacha kwako, tuharakishe.
Eh? You look at Samuel.
Angalia Samueli.
Samuel, that is a what do you call? The book of 1 Samuel chapter 7, verse 9 to 11. When the Philistines came against Israel to fight,
Wakati Wafilisti walipokuja kupatana na Waisraeli kupigana, Biblia inasema Samueli akapeana sadaka ya kuteketeza.
Bible says Samuel offered a burnt offering. God thundered, earthquake.
Mungu akanguruma,
He set the Philistines against themselves.
akawaacha Wafilisti wapigane wenyewe kwa wenyewe, wakauana.
And the Bible said there was a great destruction.
Na Mungu na Biblia inasema kukakuwa na mharibiko mkuu.
I've just shared of Solomon.
Nimezungumzia kuhusu Solomoni.
God gave him extraordinary wisdom and riches that no king who lived before him
Mungu akampatia hekima ya juu na utajiri ambao hakuna mfalme yoyote
ever has such kind of riches and wisdom.
ambaye amewahi kuwa kama Solomoni.
But with all that, let me correct this notion.
Lakini kwa yote yale, lakini wacha nirekebishe mawazo haya.
I discover we Pentecostals were going back to that.
Ni sisi wa Pentecost.
Oh God, give me the wisdom of Solomon.
Mungu nipatie hekima ya Solomoni, hekima ya Solomoni.
The wisdom of Solomon. Have you heard people praying like that?
Kuna watu huomba hivyo.
Jesus said, Solomon, in all his wisdom and wealth, is never clothed like those lilies, but greater than Solomon.
Yesu akasema Suleimani na hekima yake yote na mali yote, lakini iliyo zaidi ama iliyo kuu, yeye aliye mkuu kuliko Solomoni ni yeye.
Talking to himself now, referring to himself, is greater than Solomon is here. I can't have Jesus in me and be praying for the wisdom of Solomon.
Siwezi kuwa na Yesu na nianze kuomba kwa sababu ya hekima ya Suleimani.
For what? Except you don't know your Bible and what God have done for you.
Labda we haujui Biblia yako, kwa maana yeye ni mkuu kuliko Suleimani.
That is limitation.
Hiyo inakushusha.
It's demotion. I carry somebody who is greater than Solomon. I will be there praying for wisdom of Solomon.
Unabeba aliye mkuu zaidi ya Sulemani, alafu unaanza kuomba hekima ya Sulemani, unajishusha.
Some of this we are doing in the Pentecostal, they are giving us some wrong concept.
Mengine tunafanya katika Kipentekosto ni mawazo yaliyopotoka.
Just because Elisha asked Elijah for double portion, night of double portion.
Kwa sababu Elisha alimuuliza Elijah ampatie maradufu, ampatie nguvu zake maradufu.
We put program, Kesha, night of double portion.
Na tunaanza kuweka kesha usiku wa maradufu.
When Bible is saying of Christ's fullness, have we all received what?
Biblia inazungumzia kuhusu ukamilifu wa Kristo.
What will I be doing with double portion?
Tulipokea nini?
If you want double portion, go and collect.
Kama unataka kupata maradufu, enda ukapeane.
Not be me and you. This one a Nigerian inspiration. Not be me and you. Not me and you.
Sio mimi na wewe.
I'm not in that business with you.
Mimi siko katika biashara na wewe.
Double portion, go ahead.
Maradufu inaendelea.
Me, Christ what?
Mimi Kristo ni mkamilifu ndani yangu.
Fullness. You can't tell me. You can't tell me what Elijah carried is more than what Christ came with.
Huwezi ukaniambia upate upako wa Elijah na Kristo yuko.
You can't tell me that.
Huwezi niambia.
Stop that ignorant.
Wacha, wacha, wacha hiyo.
Is somebody with me?
Je, kuna mtu ananielewa?
You remember King David?
Kumbuka Mfalme Daudi.
God says you should go and raise an altar of burnt offering and offer burnt offering for him.
Mungu anasema nenda ukainue madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa.
You find that also in 2 Samuel chapter 24, verse 24.
Utasoma katika Samueli wa pili 24.
1 Chronicles chapter 21, verse 15 through 18.
Mambo ya Nyakati pia.
Are you with me?
Tuko pamoja?
When Araunah, where are we?
Tuko wapi?
But the king replied to Araunah, no, I insist on paying you for it. I will not sacrifice to the Lord my God burnt that cost me. There is a price in surrendering to God.
Kuna gharama kujitoa kwa Mungu.
David knew that. I can't give God a burnt offering. I can't surrender myself to God without a price.
Siwezi mpatia Mungu sadaka ya kuteketeza, siwezi jipeana kikamilifu kwake bila gharama.
That's a price.
Kuna gharama ndio.
I know by standing on the truth, teaching the truth, preaching the truth, I know what it has cost me even in Nigeria.
Najua kwa kusimama hapa katika ukweli, kufunza ukweli, kufunza ukweli, ninajua kile ambacho kimenigharimu hata pale Nigeria.
Because the fat offering, my pastors, my reverend here, you know. If you are talking the truth, some of the members you have will not give you fat offering.
Mchungaji wangu hapa mnajua, kulingana na ukweli,
But tell them they are drinking, don't talk against it.
wengine wetu hawatatupatia sadaka iliyonona.
They are chasing women, don't talk against it. They are stealing in the office, just tell them they are the best.
Wanakimbiza wanawake, usiongelee.
They will give you, sir.
Waambie wao ndio wazuri.
Aha. So I'm also talking to you here as if, even if you don't give me anything, I have my flight ticket going back.
Hata kama nimesimama hapa, hata usiponipatia chochote, nina tikiti yangu ya ndege, nitarejea.
So I don't think I will be afraid of you. So I know what it means to speak the truth.
Ninajua kinachomaanisha kuzungumza ukweli.
So if you have made up your mind to offer yourself to God, surrender willingly, without reservation,
Haujafanya ukweli kujipeana kikamilifu bila kubakisha.
there is a price you will pay.
Kuna gharama utalipa.
And don't, she just said it. I know how we have talked a lot. They promoted everyone,
Alisema, ninamjua, kuinuliwa hadhi ama kiwango cha kazi,
not her. But she was patient. I don't want to go into many things.
lakini alisubiri.
This is security reason.
Sipendi kusema mambo mengi.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
But God's time.
Lakini kwa wakati wa Mungu leo ndio tuko pamoja.
Today. Oh, yes. Are you with me? Are we together?
Je, tuko pamoja?
There are several examples. Second to the last example, it will interest you to know
Kuna aina mifano tofauti. Mifano ya mwisho itakufurahisha kujua
that the sacrifice of Jesus on the cross
ya kwamba sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani ni sadaka ya kuteketezwa.
is a sacrifice of burnt offering. That is why some of you don't know.
Ndio maana wengi wenu hatujui,
Not my will, but yours.
sio kwa mapenzi yangu, lakini mapenzi yako.
That's a person who has surrendered himself, who has sold his will
Huyu ni mtu ambaye amejitoa, ameuza mapenzi yake, ameyaachilia kwa mapenzi ya Baba.
to the will of the Father. Psalm 40,
Zaburi 40 kutoka mstari wa 5.
from verse 5, Bible referred to Jesus and he quoted that.
Biblia inamnukuu Yesu,
Sacrifices and offering have you not required, but a body have you prepared for me.
sadaka na sadaka ambazo haujahitaji, lakini kwa mwili ambao umenitayarisha, imeandikwa, nimekuja kutekeleza mapenzi yako.
It is written in the volume of the books, I have come to do your will. Hebrew chapter number 10, I think, yes, verse 5 to 8 repeated that.
Waibrania 10 mstari wa 5 hadi 8.
You and I too.
Wewe nami pia,
The Bible required us, God required us
Biblia inakuhitaji, Mungu anakuhitaji
to sacrifice ourselves,
kujitoa kikamilifu, kujitoa kikamilifu, kujipeana kikamilifu
give ourselves totally As a burnt offering.
kama sadaka ya kuteketezwa.
Romans 12:1.
Warumi 12:1.
Are we there?
Je, tuko hapo? Warumi 12:1.
Romans 12:1. What is it saying?
It's there.
Therefore, I urge you, brothers, in view of to offer your bodies as, oh yes, sir, offered everything about you. Holy.
Kujipeana kikamilifu wewe.
It didn't say in sin.
Inasema nini?
Holy, pleasing or acceptable.
Inasema kikamilifu, inayofurahisha, inayokubalika.
Conduct your body with acceptable respect to God
Husisha mwili wako katika aina ya tabia zinazoheshimika
and not anyhow.
na sio vyovyote vile.
Now you come back and disturb us with speaking in tongues in church.
Alafu unakuja hapo unatusumbua kwa kuzungumza na ndimi nyingi.
Worse, some of you go to a witch doctor.
Wengine wenu hata mmeenda katika wale waganga, wanakupatia kitu na meza inaingia kwa mwili wako, inaingia kila mahali.
They give you swallow. They cut your body. They do whatever. Yes, I did that when I was not born again because my father was a witch doctor.
Nilifanya hivyo nilipokuwa sijaokoka, nilienda kwa mganga, na ndio mwana wa mganga hawezi akasimamisha, lakini kwa sababu nilipozaliwa mara ya pili mwaka 83,
And you can't stop that. A son of a witch doctor, you can't stop that. But since I was born again, 83, what will even take me there? And not the power of God.
najua nguvu za Mungu.
I can't use the word comparison.
Siwezi husisha neno kulinganisha.
My father did something, sir.
Baba yangu akafanya jambo.
I was born again at 83 in the secondary school.
Nilikuwa nimeokoka katika shule ya upili, nikarejea.
When I went back, holidays,
Wakati wa likizo nilikuwa naomba.
I was praying. Do you know that this man, his house is very far from my house? But my old man came out, knocked the door.
Unajua kwamba Mungu mzee anaishi mbali, lakini alikuja akagonga mlango wangu.
It was hit as if he will break it. I became afraid. When I opened, I said, stop that, stop that here.
Nikashangaa, nikaogopa.
If you repeat, I will kill you. Don't you know you are driving my people away?
Akaniambia wacha hiyo, ukiendelea nitakuua.
That time I was a new convert.
Wakati huo nilikuwa mzaliwa wa pili, nilikuwa nimeokoka.
I never understood the statement I was driving his people away. I never understood it was demons.
Sikuelewa kwamba nilikuwa nawafukuza watu. Sikuelewa kwamba kuna mapepo.
Demons that my prayer.
Sikuelewa kuna mapepo.
But when I grew up in Christian faith, understanding in the word of God, I say, I wish the old man is still alive.
Lakini nilipoendelea kukua katika Ukristo na kuelewa neno la Mungu, nikasema laiti ningelijua huyu mzee angekuwa uhai.
Anytime I go to the village, we have a contest like Elijah and the prophet of Baal.
Kila wakati ningeenda pale kijijini na tungekuwa na mashindano kama yale ya Elijah.
If born again newly, my prayer can disturb the whole kingdom he belongs to, then I don't know what my prayer would have done.
Kama umezaliwa mara ya pili, maombi yangu wakati nimeokoka yanaweza yakasumbua. Sijui maombi yangu sasa yangefanya nini.
With the Holy Ghost baptism, the word of God, I knew the power in oppression in my life.
Na katika ubatizo wa Roho Mtakatifu ninajua nguvu zinazofanya kazi ndani yangu.
Boy.
Hey.
But thank God he died before.
Lakini namshukuru Mungu alikufa kabla.
He died since 1991.
Alikufa mwaka wa 91.
And then I will be here, taking yourself.
Na ningekuwa hapa.
You don't even know the power of God in your life.
Hata ujui kuna nguvu za Mungu ndani yako.
How willing
Je,
are you to surrender yourself?
unapenda vipi kujipeana mwenyewe?
How willing are you to surrender yourself to God?
Unapenda vipi kujipeana mwenyewe kikamilifu?
At what dimension?
Katika hali gani?
At what degree?
Katika kiwango gani? Asilimia gani?
Forget about what you think is trending today.
Wachana yale ambayo unafikiria kwamba yanazungumzwa siku ya leo.
And that is what is deceiving some of you young men.
Na hiyo ndio inasumbua wengi wetu vijana,
The trending lifestyle.
ambayo inaongelewa sana,
The trending fashion in dressing.
fasheni inayoongelewa sana,
The trending whatever.
chochote kile ambacho kinaongelewa sana katika mitandao.
But you don't know, these things are even useless.
Haya mambo ni bure kabisa, yanakushusha.
Degrading yourself. Stand on your feet.
Simama.